Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare. Katika kuadhimisha siku ya wazee duniani ambayo huadhimishwa kila ifikapo Oktoba mosi kila mwaka, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Hemed Suleiman Abdullah, ametoa wito kwa jamii kutokukwepa majukumu katika suala zima la malezi ya wazee. Akizungumza katika hotuba yake katika kilele cha siku hiyo iliyofanyika Kitope, mkoa wa Kaskazini Unguja, amesema kuwatunza wazee ni miongoni mwa mikakati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Napenda kutoa wito kwa wanajamii kutokukwepa majukumu ya kuwalea wazee wao na kuwapeleka kutunzwa katika makao ya wazee. Wazee wanahitaji mapenzi na huruma kutoka kwa watoto na jamii inayowazunguka. Vitabu vitakatifu vinaeleza umuhimu na baraka ya kuwatunza wazee kama msomaji wetu wa Qurani alivyotueleza. Kuishi na wazee ndani ya nyumba kunaleta baraka na faraja kubwa kwa familia. Ndugu zangu wageni waalikwa, nyote ni mashahidi namna ambavyo serikali iliyopo madarakani hivi sasa inavyoendeleza jitihada hizo. Miongoni mwa mikakati ya kuwaendeleza wazee ambayo inaendelea kuimarishwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kuendelea kuwatunza wazee wasiokuwa na jamaa wala rasilimali katika makao maalum yaliyoanzishwa kutoa huduma hiyo, Sebleni, Welezo na Limbani kwa kule Pemba. Mpaka hivi sasa kuna jumla ya wazee 77 wanaotunzwa katika makao yao. Welezo wapo 38, Sebleni wapo 31 na Limbani wapo 8.
Aidha, Hemed amesema hadi kufikia mwezi wa 9 mwaka huu, jumla ya wazee 29,214 kwa Unguja na Pemba wanafaidika na pensheni jamii ya 20,000 kila mwezi, ambapo iliasisiwa na Rais wa awamu ya 7 Dr. Ali Mohamed Shein katika uongozi wake.
Serikali kwa kuona umuhimu na mchango mkubwa wa wazee katika kuleta maendeleo ya nchi hii, mnamo mwaka 2016 imeanzisha programu maalum ya kuwapatia pensheni wazee wetu wote wenye umri wa miaka 70 na kuendelea, ikiwa ni miongoni mwa utekelezaji wa sera na hifadhi ya jamii ya mwaka 2014 ambayo pamoja na mambo mengine imeeleza kuwa moja ya changamoto kubwa inayowakabili wazee ni ukosefu wa usalama wa kipato. Hadi kufikia mwezi Septemba mwaka huu, jumla ya wazee wanaonufaika na programu hii ni 29,000. Kwa upande wa Unguja ni 17,674 na kwa upande wa Pemba ni 11,540. Kati ya hao wanawake ni 17,039 sawa na asilimia 58.32 na wanaume ni 12,175 sawa na asilimia 41.67.
Kwa upande wake, Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Nassor Ahmed Mazrui, amesema wazee ndio rasilimali ya nchi, hivyo ni jukumu la kila mmoja kuwatunza wazee.
Rasilimali ya nchi ni wazee.